Sara, vipi? Eh? Nimekukumbuka, mbona pale ulihama na haukunipa taarifa? Nilirudi pale kuja kukutizama, lakini wenye nyumba waliniambia ulihama siku 2 kabla ya mimi kufika pale. Ni nini shida? Ulipatwa na nini? Na mbona hukunipa taarifa jamani niweze kujua? Ama mimi na wewe sasa tumeanza kuwa maadui kwa sababu ya yule mke wa kakaangu. Sara? Hapana Chantel, niliamua kuondoka pale na kuanza maisha mengine, na sasa hivi nimepata kazi kwenye kampuni moja ya clearing and forwarding. Na kwa sasa hivi nipo nafanya kazi huko kama mtu wa kutunza mafaili na vitu vingine. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, yule bosi ameweza kunisaidia mambo mengi, na kwa sasa nimerudi shule na vitu vyangu vingi sasa hivi vinaanza kwenda vizuri. Sikuona haja ya kuendelea kupambana na yule bibi kizee kwa sababu angejua kwamba mimi ni mjamzito, angefanya kitu chochote kibaya, na mimi siko tayari kuweza kusubiri kitu chochote kibaya kinitokee mimi, kwa sababu najua sasa hivi nimebeba kiumbe tumboni mwangu. Ndio maana nikaamua kuondoka na kuanza maisha yangu mapya. Na sitaki kukutia wewe matatizoni kwa sababu kila siku unaingia kwenye matatizo kwa sababu yangu mimi. Sara, hupaswi kusema hivyo kwa sababu mimi nakuchukulia kama ndugu yangu kabisa. Na wewe ulisimama kwa ajili ya familia yangu katika kile kipindi ambacho mimi sipo. Huo ni undugu tosha, na undugu sio lazima uwe wa damu. Yawezekana ndio haumtaki kaka yangu, ni sawa, lakini kumbuka una kiumbe chetu tumboni. Ni lazima nikujali, na licha ya kuwa na hicho kiumbe tumboni, pia wewe ni binadamu. Umesikia Sara? Yale uliyoyasimamia kwa sasa hivi, mimi ndo ambayo nayasimamia na wewe upate haki yako. Na ndio maana nyumba yako iko tayari. Unaweza ukaja ukakaa muda na wakati wowote ule. Najua sasa hivi una kazi, unaweza ukajisimamia mwenyewe, lakini pia kumbuka pale ni nyumbani kwako. Muda na wakati wowote ule ukiamua kuja nyumbani, uje, unakaribishwa. Nashukuru sana Chantel. Sijasahau bado. Na wewe ulisimama na mimi pindi nilipokuwa mahakamani. Kwa hiyo siwezi kukusahau. Bado nakumbuka fadhila zako. Na ndio maana sitaki kukutia katika matatizo mengi. Wacha nifanye kazi. Muda na wakati sahihi ukifika, utaniona tu katika maisha yenu. Lakini kwa sasa hivi, wacha mimi nifanye kazi, niendeleze maisha yangu. Na kumbuka sasa hivi mimi sina tu hichi kiumbe tumboni. Nitakuwa na watoto wawili, Mwenyezi Mungu akinijalia. Kuna yule wa kwanza mkubwa na huyu ambaye ninayemtarajia. Kwa hiyo inabidi nipambane kama mama Chantel. Sawa, mimi siwezi pinga, na muda basi na wakati wowote ukitaka kuja, karibu. Na wewe unakuja bana kuja kutusalimia. Si unajua Imelda naye amekumisi sana. Kila siku ananiuliza Mama Sara yuko wapi? Nakosa majibu ya kumpatia mtoto. Sawa Sara, usitugae hivyo bwana. Usijali mpenzi, nitakuja kumuona, mwambie cha kulia, manake anapenda kulia yule mtoto, anapenda kudeka. Hatari.
Sarah, I just saw a very beautiful woman ambaye mlikuwa mmesimama hapa mnazungumza naye, na nilikuwa najaribu kutembea haraka ili nije nikutane naye hapa, but alitembea na kwenda kwenye gari yake akaondoka. Ni nani yule mwanamke? Mbona mrembo sana? Umejuana naye vipi yule mwanamke?
Oh, Chantel. Yule ni wifi yangu, naweza sema hivyo. Ni msichana ambaye ni mzuri, ana moyo wa peke yake na ana maamuzi yake binafsi, na huwa hapelekeshwi na mtu pindi anapoamua maamuzi yake. Mimi nilikuwa ni mke wa kaka yake na kuna matatizo kidogo ambayo nilipitia, but alisimama na mimi. Kwa sasa nikaamua nitafute kazi, ndo nikapata hii kazi ambayo niko nayo sasa hivi kwa kukutana na baba yako, nikiwa niko nimepoteza direction kabisa. Lakini baba yako alinisaidia akanipatia hii kazi, na hivi vyote ambavyo niko navyo sasa hivi ni kwa sababu ya babako, na ndio maana namheshimu. Kwa hiyo yule mimi nimejuana naye huko kwa kaka yake, ni mdogo wa huyo mume wangu.
He? Sara, kumbe umeolewa. Ni nini ambacho kilitokea mpaka ukaachana na huyo mume wako? Na kwa nini yani uko tu sasa hivi unaishi mwenyewe like that, yani unaonekana hauna maisha ya furaha. Nini shida? What happened? Na huyu Chantel ameolewa I need to know more about Chantel. Unajua, yani sijawahi kuona binti mrembo namna hiyo. Yani moyo wangu umeshtuka kwa sababu ni mrembo, yani ule urembo wa asilia, anavuta yani kama sumaku.
Marco, kuhusiana na mimi yani ni stori ndefu sana, lakini tutazungumzia siku nyingine, kwa sababu kwa sasa nikikaa nikaanza kukuelezea hatutomaliza. But kuhusu Chantel hajaolewa bado, na ninavyojua ni kwamba walikosana na huyo mchumba wake ambaye alikuwepo naye, lakini sijui kama sasa hivi ana mtu. Maybe ungemfata ukamuuliza, angekupatia majibu mazuri zaidi. Sijakaa naye yani kwa siku za karibuni kuweza kuzungumza naye. Vipi, umempenda Marco? Unaonekana uko so excited na Chantel. Vipi?
Kusema kumpenda itakuwa ni mapema sana, lakini ni kwamba nimevutika na yule binti. Ni binti mrembo sana, halafu anaonekana yuko very smart, na kama nilikueleza awali, mimi navutiwa na watu ambao wako very smart katika akili zao. Kwa hiyo mimi yawezekana yule binti amenivuta kidogo. Napenda sana kumfahamu na najua na utanisaidia sana katika hilo, mimi kuweza kumfahamu zaidi Chantel. Yawezekana akawa ni mke wangu huko baadaye, kwa sababu na mimi bado sijaoa. It's not a problem.
Rebeka, umevaa nini? Shangazi akikukuta. Sasa nguo gani hizo umevaa? Wewe umevaa nguo za kuvaa hapa, si unatakiwa uvae gauni. Sasa Imelda, hizi nguo si za kwenda beaches. Yaani hapa natamani kwenda kibichi beach. Mtoto mwenyewe anataka aende beach. He, akaogelee, yaani tubwi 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 kama samaki. Mwambie shangazi Kipusa anipeleke beach. Yaani kama sivyo, yaani nitavaa hivi hivi mpaka jioni. Hey, mi natamani kwenda beach bwana. He, we Imelda, we kweli akili yako ni nzuri? Uende beach umevaa hivyo, yaani utoke hapa na umbali wote wa beach alafu uende umevaa hivyo. Si unavaa nguo ukifika kule ndo unavaa hivyo ili uweze kuswim. We Rebeka, kweli wewe chizi. We shangazi akikukuta hivyo atakutimua. Unatembea uchi huku ndani. Aise Sara, leo umeniuzi, yaani umeniuzi kupita maelezo, umeniuzi. Nimekaa ni ofisini na kuna kitu kinanikaba, yani nashindwa hata pa kupumulia. Afadhali umerudi. Ehe, mimi nilikuambiaje kuhusu mimi na ule mtoto wa boss Marco? Na wewe umefanya nini? Mimi silikuwa namsubiri yule mtoto wa boss Marco, alafu wewe ukaondoka naye. Kwa nini uliondoka naye? Wakati mimi nilikuambia mimi nampenda kabisa, nampenda, yaani moyo wangu umepiga paa kwa ajili yake. Ukanigeuka, ukanizunguka, leo ukaondoka naye. Wacha bwana Zamira. Hivi Zamira, unafikiri mimi ni fala kama unavyonifikiria? Yaani sasa hivi umeanza kuniuzi. Umesikia? Eh? Mimi mtoto wa bosi ananihusu nini? Mimi nimeitwa na bosi nimpeleke mtoto wake sehemu nzuri ya kula. Nikampeleka sehemu nzuri ya kula. Alafu unataka nifanyeje? Ulitaka nimwambie bosi kwamba sitaki, siwezi kumpeleka. Sasa hivi, yaani utashuka kwenye gari yangu alafu ukijifanya unanijua sana, mi nahisi haujanijua vizuri. Nitakukunyuga mpaka ushike adabu, kwa sababu mimi mambo ya kipumbavu pumbavu waga staki. Hicho ndo ninachoongelea. Yaani bosi amekuona wewe tu pale ofisini. Wewe ni nini unachotumia bwana? Kwani usiambiwe ukweli? Yaani unikunyuge kwa sababu gani? Kwa kukuambia ukweli? Eh? Nipige na kuambia kama kazi unaitaka. Eh? Naona kama kazi hauitaki vile. Unafanya mchezo na kazi. Nipige na kuambia uone kama kuna sheria kumpiga mfanyakazi mwenzako kazini. Maana unajitia wewe ni bondia. Hujajua wenzako pia nguvu tunazo. Eh? Ha. Unishushe kwenye hichi kigari chako kisa umepewa na bosi. Aya, nishushe bwana we, usinipigie kelele. We nifanyie mchezo, haujajua jinsi gani ambavyo nipo kichefuchefu. Hapa nikikukunyuga kuna mtu atajua kama nimekukunyuga. Si umepanda kwenye gari yangu kwa sababu ya mdomo wako, na wewe hauna adabu. Hata kama mwanaume unamtaka kiasi hicho, ukimwendea kwa pupa namna hiyo unafikiri utampata? Kuwa mstaarabu binti. Zamira, kila siku nakwambia, hebu jaribu kuacha hizo tabia zako za ajabu ajabu, jiheshimu, halafu focus na mambo yako, uone kama haujapata mtu wako wa maana. Yaani una kazi ya kupeperuka peperuka tu, peperuka peperuka tu. Unafikiri hapa kule nyumbani kwenu kwamba kila unayemtaka sasa unaenda unamuonga vijisenti vyako anakuja. Sasa huyu mwenzako ana pesa, shauri yako.
Utatwanga maji kwenye kifuko ambacho kinapitisha maji. Shauri yako, endelea kujaza maji chujio, tuone utafika wapi. Wewe mwenda wazimu, unaenda wapi hivyo? Unaenda wapi hivyo? Unatokaje nyumbani umevaa hivyo? Unaenda wapi hivyo? Umechanganyikiwa? Hiyo kichwa yako ni nzuri kweli? Inafanya kazi vizuri eh? Yaani unatoka barabarani huko, hiyo si uchi huo, unatembea uchi we binti. Nishakwambia ujipende we, alafu ujisitiri. Hebu angalia hilo tumbo lako sasa. Unaenda nani kumwonyesha kwamba mtumbo wako uliomwagika huko eh? Umetokeza mbele kama kidaka cha nazi eh? Shangazi kipusa, naenda kwenye mazoezi hapo kidogo, alafu nitatoka nitaenda bichi mara moja. Shangazi, leo mtoto mashetani yake ameelekea bichi na kwenye mazoezi. Shangazi, narudi sasa hivi bana. We niache nipige mazoezi yana trot, shangazi na trot. Mama yangu we, huyu mtoto dishi lake limeyumba. Haki ya Mungu, nikiambiwaga huyu Rebeka chizi, nilikuwa naonaga kama zimo, lakini kumbe zinakuja zinatoka. We Rebeka we, mimi kuntia aibu, mimi nitakufukuza uende kwa yule mamdogo wako kule, mkakae pale kibandani mpigwe na jua liwapaukie na hata kitu chakula mkose. We nichezee, nifanyie mchezo. Shangazi kipusa, siku ukipata haya mambo utaelewa kitu ambacho nakwambia. Yaani tutumimba tunanipeleka msobe msobe, yaani saa nyingine natamani hata nikae hapo juu ya paa, lakini wakunipandisha ndo simuoni. Hey, yaani we acha kabisa. Yaani kana kupeleka, kanataka uvae hivi, uvae vile, uvae kile, uvae hichi. Yaani ndo kamimba kalivyo. Hiyo mimba ndo wewe wa kwanza kuipata ama kama wanawake wengine? Maana yake unavyofanya, yaani kama wengine hawajai kubeba mimba, sasa wewe ndo umeanza kubeba mimba. Haya, safari njema mazoezi, na wakikubaka huko sipo. Ufanye shughuli yako uiende kwa mamako mdogo, maanake sitokuwepo. Mbona mamisi wanatembeaga hivi hivi? Watu wangapi wanatembeaga hivi hivi? Sembuse nije kuwa mimi eh? Watu wanatembea hivi eh? Sasa kama mtoto ametaka je, mimi niache kutembea? Shangazi kipusa bana, hebu aniache kidogo, wacha nile upepo vizuri leo.